Mimi bado mdogo ndugu waandishi, kama unavyoniona umri wangu bado, damu inachemka. Hivi unakaa na mtu afanye tendo la ndoa, unakula unashiba, usiku tu ulale kuanzia saa 12 ya jioni mpaka asubuhi saa 1:30. Umelala naye tu unageuka na mimi kaka yangu yule. Ndio mambo yake, anasema mimi ndo namroga kila kitu, akipata majanga Kidawa. Kidawa ndo mwanga. Lakini nikwambie siri moja, Emmanuel mwambieni kitu kimoja, abadilike, aache sifa. Sifa sio nzuri. Hivi niambie maisha yalivyokuwa magumu sasa hivi, mwanamke mkute na chogo mwekee flati, hata enda kwa mganga yeye kukoroga, umpelekee. Mwingine umeenda umemkuta na ile godoro ulimi, umemlia nchi 10, kwa nini asikuroge? Dawa zako zichanganywe, unakuwa mzima wewe. Ni mtu wa wanawake wengi, hatulii, hariziki. Yaani sio mwanaume mwenye shukurani. Kwanza ni mwanaume mwenye sifa la kwanza. Hata mtaani pale mngeulizia mngepoa ratiba zake. Yaani mwanaume mwenye sifa, yaani yeye ndo kila kitu. Yeye ndo mwenye hela, yeye ndo mwenye maisha, watoto wake ndo wanavaa vizuri, wanakula vizuri na hatulii. Na sio mwanaume wa kuridhika kwa mwanamke mmoja. Mimi mwenyewe nimeolewa kwa sababu nimeitaka ndoa. Si umenielewa ndugu mwandishi? Nimeitaka ndoa ndo maana nimeolewa, nimekaa nimetulia. Ila mwanani Emmanuel hatulii na mwanamke mmoja. Kwa hiyo tatizo kalipata, kazunguruka huko, anajua alimfanyia matatizo Kidawa. Chanzo la matatizo kwa sababu niko Tanga. Mimi mchawi, mimi mbaya. Lakini ubaya wangu mimi nimemzalia watoto, namvumilia shida zake, raha zake, matatizo yake. Umenielewa? Ila yule bwana wa sifa, akipata demu huko atapeleka mahitaji, atalipa kodi za nyumba, mafriji atanunua mpaka maflati. Kama alimkuta mwanamke na chogo atamtolea chogo, ataweka flati. Kwa hiyo matatizo yake yale kayapata huko huko anapopajua yeye mwenyewe. Ila mimi ndo ananisingizia kama nimebeba matatizo. Sasa hivi tuhuma zake mimi sisikii, mimi malaya. Sasa hebu niambie mwanaume kama yule sasa hivi unakaa naye vipi? Hebu niambie. Bwana mimi nimeondoka zangu.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Bana, ni wakati mwingine tena niazime masikio yako kusikiliza hili jambo ambalo ninakuletea hapa. Unafahamu kisa ambacho nilikuletea, kisa cha Emmanuel ambaye alikuwa amelogwa na mke wake Kidawa. Unafahamu ni kitu gani ambacho Emmanuel alizungumza? Anahisi kwamba amelogwa na mke wake, anashindwa kuperform tendo la ndoa akiwa na mke wake hata huko nje. Na minong'ono ni kwamba mke wake alilifanya hili jambo baada ya kuona labda mme wake ana michepuko mingi, kwa hiyo akajaribu kumzuia labda kwa dawa za mitishamba, lakini kile kilichotokea ni kwamba Emmanuel anashindwa kuperform tena akiwa ndani hata akitoka nje. Tukaona kwamba kuna ulazima wa kumtafuta mke wa Emmanuel ambaye ni Kidawa, tusikilize kwa upande wake, kwa sababu hizi ni kama tuhuma, tusiposikiliza upande wa pili. Tutathibitisha hapa kama hili ni jambo ambalo limefanyika kweli, kama atakiri hawa ni tuhuma tu za Emmanuel kumtuhumu mke wake. Sasa tuko hapa tunapiga naye story. Of course tumepata wakati mgumu sana kuweza kumpata, lakini bahati imekuwa kwa upande wetu, tumempata, tunapiga naye story. Mambo vipi?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Kwema.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, wewe unaweza kuwa unamshukuru Mungu unaendelea vizuri, lakini kwa Emmanuel bwana, kwa upande wake mambo ni magumu sana. Nataka tuanzie hapa. Emmanuel unamfahamu kama nani yako?
Emmanuel namfahamu kama ni mume wangu wa ndoa, nimezaa naye watoto wawili.
Okay. Mume wa ndoa sasa kwa nini uko huko huko kwake?
Emmanuel ana shida sana. Yaani ana shida mpaka basi. Yaani shida zake haziishi. Ana changamoto yule mwanaume, ajabu ya Mwenyezi Mungu.
Sasa kuna shida, si ndo ile kwamba tunavumiliana, kuna shida na la. Wewe mbona kuna shida kama umekimbia sasa? Kama Emmanuel ana shida umemkimbia sasa.
Yaani Emmanuel ana shida. Shida ya kwanza, kila ni mtu wa tuhuma kila siku yule mwanaume kunituhumu mimi. Hana mbaya, mbaya yake ni mimi. Hana mkoseaji, mkoseaji ni mimi. Umenielewa? Akifanya majanga yake huko kote anazunguruka, mimi ndo mbaya. Si unanielewa vizuri? Kachimba chimba huko alipochimba, kapata janga. Janga tuhuma zake mimi. Hivi mimi ningekuwa mbaya ningemzalia watoto wawili yule kaka? Hivi mnamuelewa vizuri?
Emmanuel anasema kwamba wewe unahisi kwamba ana michepuko. Ugomvi wenu ulianzia kwamba pale kila muda wewe umekuwa ukimlalamikia kwamba ana michepuko, pengine ndio imepelekea wewe labda kumfanyia hiki kitu ambacho Emmanuel anakipitia.
Sio kweli. Ndugu mwandishi, sio kweli. Emmanuel ni mtu wa wanawake wengi, hatulii, hariziki. Yaani sio mwanaume mwenye shukurani. Kwanza ni mwanaume mwenye sifa la kwanza. Hata mtaani pale mngeulizia mngepoa ratiba zake. Yaani mwanaume mwenye sifa, Yaani yeye ndo kila kitu. Yeye ndo mwenye hela, yeye ndo mwenye maisha, watoto wake ndo wanavaa vizuri, wanakula vizuri na hatulii. Na sio mwanaume wa kuridhika kwa mwanamke mmoja. Mimi mwenyewe nimeolewa kwa sababu nimeitaka ndoa. Si umenielewa ndugu mwandishi? Nimeitaka ndoa ndio maana nimeolewa, nimekaa nimetulia. Ila mwanani Emmanuel hatulii na mwanamke mmoja. Kwa hiyo tatizo kalipata, kazunguruka huko, anajua alimfanyia matatizo Kidawa. Chanzo la matatizo kwa sababu niko Tanga. Mimi mchawi, mimi mbaya. Lakini ubaya wangu mimi nimemzalia watoto, namvumilia shida zake, raha zake, matatizo yake. Umenielewa? Ila yule bwana wa sifa, akipata demu huko atapeleka mahitaji, atalipa kodi za nyumba, mafriji atanunua mpaka maflati. Kama alimkuta mwanamke na chogo atamtolea chogo, ataweka flati. Kwa hiyo matatizo yake yale kayapata huko huko anapopajua yeye mwenyewe. Ila mimi ndo ananisingizia kama nimepata matatizo. Sasa hivi tuhuma zake mimi sisikii, mimi malaya. Sasa hebu niambie mwanaume kama yule sasa hivi unakaa naye vipi? Hebu niambie. Bwana mimi nimeondoka zangu.
Okay. Labda tuanzie hapa, hii changamoto ambayo bwana mume wako ameipata ilianza vipi na uamuzi wako wewe baada ya kuona hii changamoto mume wako imemkuta, je, ulipambana naye kuweza kuitatua ama ndo ulimkimbia moja kwa moja? Tuanzie hapa, ilianza vipi mpaka ukashtukia kwamba mume wako ana changamoto hii?
Kwanza la kwanza nikwambie, mimi naona kwamba matatizo aliyopata mimi sijamsaidia kwa chochote kwa kweli. Zaidi ya kuwa nikiingia mimi namcheka, wala sio uongo. Kwa sababu naona ni saizi yake, kwa sababu Emmanuel hasikii, ni mtu wa wanawake wengi. Kwanza mficha ficha mambo yule baba, simu yake haishikwi, ina password kila kona. Si unanielewa? Yaani mtu wa wanawake. Umenielewa? Yaani atulie. Kwa hiyo janga alilopata anaenda kulichuma kwa sababu katembea na mwanamke wa mtu huko, kawekewa mitego yake, kisingizio mimi, maana mimi kwetu Tanga, uchawi wote uko Tanga. Umenielewa? Si unanielewa vizuri ndugu mwandishi? Ndio maana mimi sasa hivi nafanya yangu.
Okay.
Nilivyomwona tu anajanga akasema yeye afadhali akae aheme na mimi niinuke. Na mimi nyota yangu hiyo yake. Yeye atulie. Sasa size yake kwa alipoenda kulipata, kalipata ni size yake kwa sababu Emmanuel hasikii. Kwanza mtu wa sifa. Si unanielewa vizuri? Yaani yule akipata mwanamke huko nje, atabadilisha furniture za nani, yani zote unazozijua. Hata akadanganywa huko mimba yako yeye akailea. Yaani mtu wa sifa yule baba anabeba paseli yule hatari. Nyumbani kwake wenyewe mmekutana naye vizuri, mmemweleza yote. Mwamuulizeni swali moja Emmanuel, kwa nini mke wako hakusaidii kwenye hilo ulipata? Umenielewa? Kwa sababu mimi namjua yule ni mume wangu, mimi nimekaa naye miaka 10, namjua vizuri, umenielewa? Yaani mtu ambaye hasikii atulii. Kwa hiyo akaenda kulizua huko, atafute tiba yenyewe ya kutibiwa, umenielewa? Sasa hivi maisha magumu, hali ngumu, kila mtu anakaa na mke wake anatulia. Kwa nini mimi simsaidii na ni mume wangu? Wewe jiulize ndugu mwandishi. Si ningemsaidia mume wangu? Kwa nini mpaka mmekuja nyie? Lakini yule saizi yake ilomkuta, na maana mimi sasa hivi naangalia maisha yangu, naangalia wanangu, naangalia mambo yangu, kwa sababu Emmanuel haeleweki, yani hatulii, na ni mtu wa sifa, mtu wa majigambo.
Okay, sawa. Hili jambo mumeo amelipeleka hadi kwa wazazi. Amelipeleka hadi kwenu, amelipeleka kwao, wana mpango wa kulishughulikia. Sawa, mtuhumiwa mkubwa hili jambo ni wewe, lakini wewe unasema kwamba haujafanya hiko kitu. Wazazi wanapokuhusisha hili jambo kwamba jaribu kumtatulia mume wako hili tatizo, wewe huwa unawajibu kitu gani?
Mimi kiukweli wazazi wamenipigia simu, wamenieleza, umenielewa? Nikiwa kama Emmanuel mimi ni mume wangu, umenielewa? Mimi nimeambia jamani, kikao kikalike, Emmanuel mwenyewe aeleze alipoenda ni wapi, alipoingia ni wapi, alipotoka ni wapi. Aseme mwenyewe, asinisingizie mimi. Mbona anapenda kunisingizia mimi kwa kila tatizo? Aseme mwenyewe tabia zake na aeleze tatizo limemtokea ili wapi. Umenielewa? Na mimi nimekuwa siwezi kuishi na mwanaume kama yeye wa design hiyo. Umenielewa? Mimi nakula na shiba. Umenielewa? Yeye ananisingizia mimi kwa jambo, mimi sijafanya jambo, ile jambo anajua kalipatia wapi. Emmanuel hasikii, kuna sehemu kaingia sio, kwa sababu kazidi.
Sasa labda kwa tatizo hili ambalo limemkuta mmeo, watu wengine, majirani, ndugu wanaweza wakaamini kwamba ilikuwa ndo nafasi yako muhimu sasa wewe hapa kukaa na mume wako na kulitatua hili tatizo hili, atajifunza sasa kwamba hili tatizo limetokea baada ya mimi kuhangaika huko nilikotoka, ni bora nikae na mke wangu. Kwa nini usipambane na kuonesha moyo wako kwamba kweli unamjali mumeo, hili tatizo liondoke? Wewe umeona uamuzi sahihi ni kukimbia. Kwa nini usikae na mumeo?
Ndugu mwandishi, sio kweli la kwanza. Mimi na shiba haja zangu akanitimizie nani? Hivi unamjua Emmanuel vizuri wewe? Wewe umjui yule kaka wewe, unamuona.
Ndo tatizo lishatokea sasa, hawezi tena kutoka huko nje ya ndoa, anasema kwamba hawezi kuperform kitu chochote, na wewe ushathibitisha kwamba sasa hawezi kufanya hilo tendo akiwa nyumbani, hata akitoka huko nje hawezi kufanya hilo tendo. Kwa nini usikae naye ukapambana naye ili tatizo liishe sasa, kwamba likiisha hilo tatizo atakuwa amejifunza?
Ukaa naye kwani sikai naye? Mimi huku nimekuja kufuata mambo yangu.
Narudi nyumbani, nikifika nampikia chakula, baba kula hichi, maji hayo oga, lakini mimi nina haja zangu aka naondoka. Siwezi kumwangalia mtu alitafuta janga lake mwenyewe, siwezi ndugu mwandishi. Sababu ile janga kaitafuta mwenyewe.
Okay, Emmanuel anasema kwamba kuna siku alikukuta baa unakunywa vinywaji na watu, akafika pale kukuuliza kwamba kwa nini mke wangu umetoka nyumbani huko na wanaume huku baa sio vizuri. Wanaume wale walimchezesha kichapo Emmanuel na kumsaidia kwa chochote, ukamwacha pale megaragara chini akaokotwa na wasamaria wema kupelekwa hospitali. Kwa nini ulifanya ile jambo kama hilo?
Ndugu mwandishi, Emmanuel ana visa. Yaani ana visa. Unapoenda yuko nyuma, unapoamka yuko mbele. Umenielewa? Anakera, anachosha. Na jambo lile kalipata na anakuwa yeye mwema tena. Kama askari kanzu anakufuatafuata. Alivyokuwa mzima, mbona anifati? Anaoga asubuhi maji tena za kaondoka hapo kwa chela kula ya wanae, anakwambia hiyo saizi ya watoto wangu, wewe utajua ujui. Kwa hiyo mimi sasa hivi aniache nifanye kazi, nioge, nipendeze. Haja zangu niende huko. Yeye tatizo alionao atafute daktari, amtibie, atulie. Na chengine hata akipona yule hatulii. Umenielewa? Yaani yule bado anasanya sanya yule. Hariziki. Mimi mke wake sio kama simpendi mume wangu, nampenda sana. Lakini Emmanuel hariziki, hatulii. Sijui nimfanyeje.
Okay, sawa. Inaonekana labda kuna magumu sana ambayo umeyapitia kwenye ndoa yako ambapo
Sana, mengi sana. Mengi sana nimeyapitia kwa Emmanuel. Nimevumilia mengi. Mpaka nimezaa na watoto wawili, nimevumilia mengi sana. Umenielewa?
okay, sawa. Kwa matatizo yote ambayo Emmanuel ameyapata na mitikasi zote ambazo alikuwa anakufanyia, maybe changamoto ambazo alikuwa amekuletea, lakini naamini kuna kipindi ambacho maisha yalikuwa mazuri. Nataka nifahamu maisha yenu ya ndoa na Emmanuel yalikuwa vipi? Alianza kubadilika na kuonesha tabia zake za kuchepuka hadi kupata hilo tatizo baada ya kuishi muda gani kwenye ndoa? Ni miaka mingapi mlivyokaa naye kwenye ndoa hadi changamoto hizi zikaanza kujitokeza kwamba ni mtu ambaye anashinda na wanawake, vitu kama hivyo, aambiliki, heshima nyumbani inapungua?
Emmanuel pindi alikuwa anafanya kazi. Kwanza mwanzo alikuwa anafanya biashara. Akaja akapata kazi, yani akaajiriwa. Alivyoajiriwa, kile kitendo cha kupata mishahara ambayo yani anaona mishahara yake mizuri. Alivyonunua tu kiwanja, yule baba akabadilika. Alipata na gari la mkopo. Hilo ndo lilikuwa balaa. Alibadilisha wanawake yule mpaka wengine wanakuta nguo ndani ya gari za wanawake. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo inawezekana yule wanawake zake huko wamemfanyia, lakini isipokuwa mimi kwa sababu anashutumu mimi kwetu Tanga nimechanganyika na huko Makondini, ndio mambo yake, anasema mimi ndo namroga kila kitu, akipata majanga kidawa. Kidawa ndo mwanga. Lakini nikwambie siri moja, Emmanuel mwambieni kitu kimoja, abadilike, aache sifa. Sifa sio nzuri. Hivi niambie maisha yalivyokuwa magumu sasa hivi, mwanamke mkute na chogo mwekee flati, hata enda kwa mganga yeye kukoroga, umpelekee. Mwingine umeenda umemkuta na ile godoro ulimi, umemlia nchi 10, kwa nini asikuroge? Dawa zako zichanganywe, unakuwa mzima wewe. Alafu unasema mke wako anakuroga. Mimi mwenyewe naroga kwa sababu yake. Kwa sifa anazozifanya. Anaweza akaja ndani chumvi imeisha, akaja na pakti lile katoni ile baba, ili usiobe hata majirani ugae wewe. Hivi unamuelewa vizuri yule baba?
Okay. Mume wako yupo katika mapambano ya kujipambania aweze kupona hilo. Of course amehusisha wazazi wako, amehusisha wazazi wake. Kwa taarifa ambayo ametuambia kwamba amepewa muda kwamba aende nyumbani Tanga ambako ni kwenu. Kama kuna tatizo lolote basi wazazi wakaweze kulisolve, pia hata wewe uweze kuitwa huko. Utaenda nyumbani ukiitwa kuna kikao cha familia.
Kwenye kikao mimi nitaenda, lakini kwa sasa ndugu mwandishi, mimi nina kazi, nimeajiriwa na kazi yangu naipenda ajabu ya Mwenyezi Mungu, maana napendeza. Sasa hivi Emmanuel kama umeona kwa nyumbani, kazi zake yule za mitandaoni. Si umenielewa? Watoto wanataka ada, wanataka kula, nyumba tunaoishi ile ni nyumba ya kupanga. Si umenielewa? Mimi nienda nikafuate nini sasa hizi? Tanga mimi siendi, yeye ajifungashe na ndugu zake aende, na kule ni nyumbani. Kwanza kule ni kwao yeye. Si umenielewa? Yaani unapooa mnagawana majukumu. Tanga yeye ni kwao na mimi Moshi kumekuwa ndo kwetu. Kwa hiyo yeye aende kule ni nyumbani atatibiwa, mimi niache na watoto huku nipambane, maisha yaendelee, kwa sababu kule pia kuna gharama. Akifika kitakiwa hela anamia pale, yani hana. Amiliki chochote bora unavyomuona. Baba amiliki simu tu nilompa kwa kumuonea imani, shika. Tena tumia laini yangu hii ambayo ya Voda siitumii tumii. Maana laini zake sasa hizi zikipigwa tu anazinyuti. Watu wanaomba hela, anaomba miamala kila siku. Ole baba umjui jambo lilomkuta ile saizi yake, na mimi siwezi kumvumilia kusema sio ndo kapona ndo mume wangu tena tukae kama zamani tupendane. Aka yeye alewa naye.
Kwa hiyo Emmanuel yeye amezungumza kwamba endapo atapona, japo yeye anakuhisi mhusika mkubwa ni wewe, na amesema kwamba hata akienda kutibiwa huko kuna masuala ya mitishamba akikutaja kwamba ni wewe, yeye bado anakupenda na yuko tayari kuishi na wewe. Ili tatizo likiondoka kwa Emmanuel akapona akarudi katika hali yake nzuri kabisa, kana uwezo wa kuperform tendo la ndoa, uko tayari kuishi naye?
Hey, ndugu mwandishi, nikwambie kitu kimoja. Nikwambie kitu. Yeye kama anasema ananipenda lazima anipende kwa sababu nimemzalia watoto, nimempa heshima la kwanza. Watoto ni wa kwake. Sijui umenielewa. Lakini ile kitendo sijui kusema yeye ananipenda, yeye atanipenda kinafiki kwa nunyia, lakini ana mambo mengi yule baba muongo. Kwa sababu hivi anaumwa ndio maana ananipenda. Anajua ana uhakika wa kula yeye, wanae, anavaa nguo nzuri, t-shirt anaitamani hivyo, lakini muongo wala anipendi. Mimi bado mdogo ndugu mwandishi, kama unavyoniona umri wangu bado, damu inachemka. Hivi unakaa na mtu afanye tendo la ndoa, unakula unashiba, usiku tu ulale kuanzia saa 12 ya jioni mpaka asubuhi saa 1:30. Umelala naye tu unageuka na mimi kakaangu yule. Sio kweli ndugu mwandishi. Yaani ajifungashe na vipaseli vyake aende akatafute dokta atibiwe apone, ila abadilike, aache sifa. Wanawake wengi wengi, wanawake sasa hivi tuna roho ngumu. Mwanamke huyu unamwahidi utamuoa, huyu umemnunulia godoro, yule friji, nani asikuroge? Alafu nyumbani una watoto wako. Apambane na hali yake Emmanuel. Atafute dokta ajitibie na abadilike maisha, ajenge wanae nyumba, atafute jinsi ya kuelea wanae. Yaani wanae awalee, tena walee vizuri. Na sajabu hata nje pia ana mtoto, yule mwanamke kamtelekeza, ndio maana akapata majanga hayo. Si unanielewa? Au pia katia mimba huko kaiacha. Umenielewa? Hivyo, sina kunikuta baba mimi nitaenda. Yaani ajue kabisa mimi baba nitaenda kwenye vigrocery, nitaenda, mambo yangu yote nitafanya. Siwezi kukaa na mtu ambaye hanikizia haja zangu. Ndugu mwandishi, jambo zito hilo, yule kalivua janga huko. Umenielewa? Yaani kalivua, kalileta nchi kavu, kalitoa baharini, kalileta nchi kavu, ajitibie. Tena naomba ajitibie. Na sasa huko kwetu Tanga pia achane napo, atafute sehemu ya matibabu.
Bana, mtazamaji wetu ambaye umekuwa ukitutazama, una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho tumekusogezea siku ya leo? Huu ni upande wa pili ambao Emmanuel alikuwa amelalamika kwamba mke wake Kidawa amemfanyia mambo fulani ambayo yamesababisha kwamba yeye asiweze kuperform tendo la ndoa. Utakuwa unanielewa nikiwa nimezungumza hivi nini ambacho namaanisha. Umekuwa na mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho mke wake na Emmanuel amekijibu? Basi kuna comment section, drop comment yako. Sisi hatuna ziada mpaka wakati mwingine. Ciao.